Ndio yule mwalimu ambao ulikuwa unakataa kusikiza ushauri wa wanajamii, si ndivyo eh?
Nisikilize we mtoto, mimi ni mwalimu ambaye nafanya kazi yangu kwa weledi. Nimefuzu katika masomo yangu kwa ajili ya hii taaluma. Kwa hiyo hayo maneno maneno yako huwezi kunitisha, si unanielewa? Na mimi nimeletwa katika shule hii kwa ajili ya kuweka sawa watoto wapumbavu kama nyinyi.
Sasa kabla hujanifunza mimi adabu, ngoja nikufundishe wewe.
Unanijibu nini wewe mtoto wewe? Unanijibu nini wewe? Unanijua wewe?
Habari kaka.
Njema tu, habari yako?
Salama za wewe?
Ah, safi, namshukuru Mungu.
Za siku nyingi.
Salama.
Vipi mkeo yupo?
Ah, yeye hayupo,
Ametoka ameenda wapi?
alitoka tu.
Oh, vipi kuhusu mwanao?
Ah, bado tunaendelea kupambana nayo. Kwani vipi, unanifahamu?
Mimi nakufahamu, nakuonaga hapa mtaani.
Ah, sawa, mke wangu hayupo, alitoka kidogo, na kuhusu binti yangu bado tunaendelea kupambana naye.
Ah. Alafu nikwambie kitu. Yule mkeo mbona mshirikina? Tena hata usiruhusu kabisa akarudi. Kwa sababu yule mwanamke wako ndo mshirikina. Kamloga mwanao, haya mashetani alikopo nao mwanao majini, mke wako ndo chanzo. Alafu mkeo pia analoga familia yako kama ulikuwa hujui.
Wewe ulijuaje hizo habari zote kama yeye ni mshirikina?
Hakuna soju hapa mtaani.
Eh.
Eh.
Ehe, kwa hiyo unataka kuniambia nini?
Okay. Kwani wewe ulikosa nini mpaka ukaenda kumwoa mwanamke mshirikina kama vile? Alafu mbona yule mwanamke wewe hakufai? Eh, hebu niangalie mimi jamani. Nilivyokuwa mzuri, mrembo. Eh, kwani mimi sikufai kaka? Eh, naweza kulea familia, naweza kutimizia mahitaji yote ya kifamilia, yani ya familia ni shit. Kwambie tu. Hebu niangalie. Kwanza nalipa. Shepo ninayo. Kwani vipi mimi sikufai au wewe unanionaje mimi? Hmm?
Yaani huo upuuzi, huo ujinga unaonieleza hapa ndio ulifanya unanipotezea muda.
Mimi nakwambia kweli, unaniambia tena upumbavu jamani.
We mrembo,
Eh, mimi mrembo kwani wewe huoni?
kuna utofauti mkubwa sana kati ya urembo na uzuri. Na mimi sikuhitaji mwanamke mrembo, nilihitaji mwanamke mzuri. Kwa hiyo
Sasa mbona mimi mrembo na mzuri pia?
mimi nimekuelewa sana na asante kwa kunipotezea muda.
Hmm. Eh, eh.
Aha, wewe ndo unajitia kufuatilia maisha ya watu eh?
Kufuatilia maisha yetu kivipi?
Sasa sikia nikwambie. Hawa wanaosema mtaani atakutokea puani.
Puani tena? Wewe mtoto vipi? Unazungumzaje na mimi wakati mimi mtu mzima?
Kama maisha yako umeyashindwa, mimi nitakusaidia.
Hey, kitoto vipi? Nitokea pwani, nitokea pwani nini?
Karibuni. Karibuni sana. Kumbe kulipaelewa eh? Aha.